Kwanza kipekee nitoe shukrani kwa wanachama mliofika kwenye kikao hiki, waandishi wa habari na wananchi, wanachama ambao sio viongozi ambao mmefika mahali hapa. Niwashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki, kwa sababu hiki kikao naweza nikasema ni kikao cha ndani kidogo ambacho tulikuwa tunataka tukutane kama viongozi tujadiliane, lakini pia tuongee na waandishi wa habari kidogo kutoa mstakabali wa mkoa wetu wa Songwe. Tunaelekea wapi na kwa nini sasa hivi tupo na kwa nini haya yalifanyika. Nafikiri mtanisikiliza waandishi wa habari, lakini nafikiri waandishi wa habari hizi habari mzitoe kama zilivyo, msichambue habari kwa sababu kwa maana ya kusema kuna kipengele au msibalance story. Story itoke kama ilivyo. Nimewashukuru wanachama kwa sababu nyinyi ni wanachama ambao mmekilinda kichama toka tumefungiwa, toka tumeanza, mmekiunga mkono kichama na wananchi wanakiunga mkono kichama. Niwashukuru sana wanachama na niwashukuru waandishi wa habari, mliendelea kutoa habari kile itwapo leo kusema Chadema imefungiwa na Chadema leo imefanya nini? Imefunguliwa. Ingawa tarehe 29 taarifa zenu nyingi sijaziona mahali popote. Ingawa tulikuwa tunasikia tu kwenye Facebook na kwenye vyombo vingine ambavyo vya watu binafsi wakawa wametoa hizo taarifa, lakini vizuri hii nchi ili tuende tuwe pamoja ni lazima tuzitoe taarifa kama zilivyo, sawa, ili kuhabarisha umma, na kwa sababu umma unajua, wananchi wanajua. Sasa mwandishi wa habari usipotoa taarifa ipasavyo, bado utakuwa utendi haki na hii taaluma yako ambayo uko nayo. Kwa ni vizuri tuwashukuru kwa yale ambayo mnayatoa, lakini mengine muendelee kuyatoa hivyo hivyo, kwa sababu ni wajibu wenu ambao mmesoma, mhakikishe mfanye wajibu huo. Kipekee nataka niseme kuhusu mkoa wetu wa Songwe. Swala kubwa ambalo nataka niseme, nitoe shukrani kwa wanasheria wa chama, sawa? Nitoe shukrani kwa wanasheria wa chama juu ya kesi yetu ambayo ilikuwa kesi ya michongo, ilikuwa kesi ya makusudi juu ya serikali, ilikuwa ni hila ya serikali. Natoa shukrani kwa wanasheria ambao wamesimamia ile kesi, wanasheria wa chama na wale wanasheria wa kujitolea kwa kusimamia kesi zote za chama na pamoja na kesi ya chama ambayo ilifanya chama kifungiwe na ofisi za chama zifungiwe. Niwashukuru wanasheria, lakini niwashukuru wananchi wote na wanachama na wananchi na wadau mbalimbali ambao wameendelea kukiunga chama hiki mkono, kwa sababu tunapopambana na uhujumu wa serikali na Chama cha Mapinduzi, hatupambane peke yetu. Kuna wadau na wanachama na wananchi wanaotunga mkono ambao wanapambana kuhakikisha haki itendeke kwenye nchi. Wanapiga kelele kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ikiwa kuna ujumbe wote ya serikali ambayo inafanyika na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaposema serikali tunakisema Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niwashukuru sana, nitoe shukrani kama mwenyekiti wa mkoa, lakini kwa niaba ya mkoa nitoe shukrani kusema tunawashukuru wananchi, waendelee kutunga mkono, waendelee kutunga mkono kichama. Hiki chama ndio tumaini ya wananchi. Wananchi wote macho yote wanakiangalia kichama. Nini kinafanya na nini kinatamka. Wewe angalia hata vyama vingine vimetunga mkono. Kama 30 wa chama gani ametunga mkono. Nimeona marehemu Bwega alitunga mkono kusema chama pekee cha kukiangalia sana saizi na chama pekee ambacho kinaweza kuwatetea wananchi ni Chadema. Kwa chama hiki ni chama na tumaini la watu. Kwa mtu anapotokea kusema nataka kukiua hiki chama, anajisumbua bure. Hiki ni chama cha watu na hakuna mwenye uwezo wa kukiua kichama. Ndugu waandishi wa habari, nataka niongelee swala kidogo la mheshimiwa baada ya hii kesi na mheshimiwa mwenyekiti mpaka saizi yuko ndani. Mheshimiwa mwenyekiti yuko ndani, muoanishe matukio ya kufungiwa ofisi ya chama na kukamatwa kwa mwenyekiti ni matukio ambayo yanashamiana, si ndivyo?
Naam.
Yanashamia. Kwa ina maana wakati wamemkamata mwenyekiti wamempa kesi ya mchongo uhaini. Ukiompea na kesi ya kuja kufungiwa ofisi, ni kesi ambayo serikali ilifanya makusudi. Kwa sababu ukiangalia ni kesi ambayo baada ya kumkamata mwenyekiti wa chama, baba wa watoto ambaye anategemewa na familia, Kwa muda mrefu zaidi ya mwaka sasa umeisha, wamemkata kwa ndani. Hapo akikifungia na chama ni kwamba serikali na Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinafanya makusudi, sawa, ya kuhakikisha wanapinga wanapita bila kupingwa. Nyewe wote mnajua uchaguzi wa kufanyika, mnajua kusema uchaguzi wa kufanyika,
Ndiyo.
Ndio.
na wananchi walikataa kuingia kwenye uchaguzi.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini baada ya kuonekana kusema wamemkamata mwenyekiti bado haitoshi, wakafungia chama ili chama kishindwe kufanya kazi zake za msingi, kishindwe kuongea na wananchi, kishindwe kuongea na wanachama, wakakifungia kabisa.
Ndiyo.
Na ni muda mrefu toka tumefungiwa sisi mkoa wa Songwe, tumekuwa watiifu, tumekuwa tumesikiliza kile amri ya mahakama iliyotoka, lakini baada ya amri ya mahakama tumesema tuje tuambizane kusema kile walichomfanyia mwenyekiti na walichokifanyia chama ni hujuma za serikali za wazi.
Ndiyo.
Kwa sababu kama wanahitaji ushindani ulio sawa, kama wanahitaji ushindani ambao uko sawa, si wangeacha mpira upigwe mezani nani uwanjani, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tulikuwa tumedai madai ya kusema tunahitaji kama taifa turudi pamoja, tujadiliane. Tunapoingia kwenye uchaguzi tujadiliane, tupange mustakabali wa nchi yetu, tupange mambo gani yanayotukwaza ili tunapoingia kwenye uchaguzi kila mtu awe na haki ya kuchaguliwa. Lakini wenzetu walishubaja shingo. Sawa. Leo yametokea yaliyotokea, wanaanza kusema Chadema ndio wahamasishaji. Tuna haki kwenye hii nchi. Tuna haki kama vile kuwa na haki mwana CCM. Sawa? Tuna haki kama vile kuwa na haki mwana CCM. Si kwamba ili taarifa wana CCM wengi wanaipenda. Hii taarifa ya kufungiwa Chadema, hii taarifa ya kutokuingia Chadema kwenye uchaguzi, tulikataa kwa sababu ya sheria mbovu. Ndio maana tulisema sisi no reform no election. Sawa? Tulikataa kwa sababu tulikuwa tunajua inaenda kutokea, kwa sababu kilichotokea kwenye serikali za mitaa, si ndio hivyo? Kuangulia watu wetu. Ndio maana tulikataa kuingia kwenye uchaguzi, kusema sheria na utaratibu zifanyike, zibadilike, tutaingia kwenye uchaguzi. Lakini watu, serikali, Chama cha Mapinduzi imeshupaza shingo kusema wao hata bila Chadema wanaweza kuingia kwenye uchaguzi. Sisi tukakaa kimya, lakini bado tukaendelea kukamatwa. Umeona? Bado tukaendelea kukamatwa bila sababu za msingi. Sisi tumesema tuingie kwenye uchaguzi, mnashughulika na nini kwa jambo gani? Lakini bado tukaendelea kukamatwa, watu wakaendelea kusulubishwa, watu wamekufa, sawa, watu wameuawa, familia za watu zinalia. Sio jambo jema sana. Sio jambo jema kuwa mtu ambaye hana hatia. Tunaitaka serikali ile tarehe 29 mkoa wa Songwe tumeathirika sana, hususan jimbo la Tunduma, Mlowo, Vwawa, tumeathirika mno.
Ndiyo. Sana.
Watu wamezika watu, watu wamepoteza watoto, watu wamepoteza ndugu zao.
Mm.
Ndugu waandishi wa habari, hili jambo linaumiza mno. Taifa limegawanyika kwa sababu huwezi kusema unataka maridhiano na tume ya jaji aliyoitoa juzi. Amekiri wazi kusema kuna watu kama 500 na kitu wa 18 wameshauawa. Tulikuwa tunataka serikali sasa iseme aliyowatuma watu waue watu ni wakina nani na walioua ni wakina nani.
Mhm.
Yaani walioua hao watu ni wakina nani na waliowatuma watu wakaue watu ni wakina nani.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Kama wanaweza kutoa pamoja kusema mitandao mingi na wananchi wengi wanasikitika ile taarifa ya kusema hao watu waliosema ni wachache, lakini hata hao wachache tulikuwa tunataka, tulikutegemea sasa watoe taarifa kusema chombo fulani ndio kimeua au mtu fulani ndio ameua watu.
Mm.
Sasa hiyo taarifa ndio maana kama nakumbuka chama ile tume tulikataa mapema.
Ndiyo.
Tulikuwa na mashaka. Kwa nini tulikuwa na mashaka? Aliyeteua ile tume ni nani? Aliyeteua tume ndio analalamikiwa, si ndivyo?
Mm.
Ndio.
Aliyeteua tume ndio analalamikiwa. Sasa unalalamikiwa na vyombo vyako, alafu tena wao ndio wanateua tume. Nani ataiamini hiyo tume?
Hakuna.
Ilitakiwa kitokee chombo huru. Kitokee chombo huru ambao kinaweza kusimamia huo uchunguzi, ambao akifungamana na pande zozote, watu wangeridhika. Lakini hususani umekuja umetoa ile kauli ya kuwaponya hao ambao watoto wao Wameuawa, hatujaiona. Na kwenye mkoa wa Songwe mauaji yote ambayo mko nayaona yale, kwenye taarifa ya tume haipo. Hivi hao watu unawaweka wapi hao watu? Kama kwenye taarifa ya tume watu wameshuhudia mauaji, watoto wao wameuawa, watoto wao wamepotea mpaka sasa hivi. Sawa? Hamna taarifa yoyote mkoa wa Songwe. Lakini pia na kama wameuawa au 518, je, wako wapi?
Watoto wetu.
Wamepewa, familia zimepewa watoto wao wastiri, wazike.
Yes.
Jibu mpaka saizi hatuna. Tunahitaji sasa serikali yeye ijipambanue na itoe ufafanuzi. Hao watoto wao kama wako mochwari, waambie ndugu zao wakachukua maiti wazike.
Sawa.
Ndugu waandishi wa habari, hii nchi ni ya kwetu wote na hatupaswi kuogopa. Na hatupaswi kuogopa kitu chochote, kwa sababu hata tukiogopa tutakufa, na pia tusipoogopa pia tutakufa. Si ndivyo? Kwa ni lazima tuambizane ukweli, na hii nchi tumejipambana kusema ni nchi huru. Sasa kama watu inahitaji wawe huru, waache waseme. Sio wakisema unataka kuwatuma watu kamata fulani, kamata fulani, wala haileti picha nzuri, wala watu kupotea, wala haileti picha nzuri. Wakati mama anaingia analeta anafungua shughuli za kisiasa, mikutano ya hadhara, kila mtu alikuwa na matumaini. Sawa? Na aliahidi tume huru kusema sasa huyu mwanamke amekuja kama rais wa hii nchi, ni rais wa hii nchi, lakini kuna vitu ambavyo amefungua mikutano ya hadhara, lakini amesema kufungua mikutano ya hadhara. Anaposema nitatengeneza tume huru, watu walitegemea sasa kusema itafanyika na kila cha wananchi kitafanya nini? Kitatekelezeka. Tunahitaji serikali inayoweza kuwasikiliza wananchi, kwa sababu serikali yote duniani inatokana na wananchi. Sawa? Wananchi wakireact sehemu yoyote ni lazima wasikilizwe, wana jambo lao. Serikali sio ya watu wachache, serikali ni taasisi ya wananchi. Sasa inapokuwa wanaonekana wananchi hawezi kusikilizwa, hiyo ni hatari kwenye nchi. Wananchi wasikilizwe, kipaumbele. Hizi barabara tunajenga hizi kwa ajili ya wananchi. Zinajengwa shule kwa ajili ya wananchi. Tunafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi. Wananchi kama wanauawa, wananchi kama wanapotea, haitakuwa jambo sahihi. Lakini wanasema vingine ilikuwa ni magumashi. Kweli picha zile, hata ukisema picha zinaonekana, watu wanapiga risasi hadharani, watu wanaonekana. Hivi unahitaji tena uchunguzi mwingine tena? Unahitaji tena uchunguzi mwingine? Kwa nimeona kusema hili tuliongelee kiundani, kusema serikali lazima ione kusema kuna jambo la kufanya juu ya nchi hii. Na kama wanafikiri nchi wanaweza kuitawala peke yao, ni swala ambalo haliwezekani. Hii nchi ni ya wananchi. Wananchi wasikilizwe,
Ndio.
vyama visikilizwe, taasisi mbalimbali maoni yao zisikilizwe, ili mchango wa kila mmoja mmoja na mataasisi yote ndio anaendesha nchi. Sasa nchi haiwezi kuendesha tu kikundi, tusema tu kikundi fulani cha CCM, maana sasa CCM ni chama kimoja. Vyama viko vingi na taasisi ziko nyingi, na wananchi ambao wana vyama wako wapi? Ni lazima taasisi mbalimbali zisikilizwe na vyama mbalimbali visikilizwe ili kuendesha hii nchi kwa mshikamano wa pamoja. Kwa hiyo niwaombe, naiambia serikali, mwenyekiti wetu hana makosa, Mheshimiwa Tundu Lissu. Makosa yake ni kuwa mwenyekiti wa Chadema. Yaani kuwa mwenyekiti wa Chadema ndio kukosea kwake. Kwa sababu kama mwenyekiti alikamatwa na chama kikafungiwa, kwa kilikuwa kinatafuta ni Chadema, ili kuzuia Chadema isifanye kazi ni kumkamata mwenyekiti, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali imwachie mwenyekiti. Imwachie mwenyekiti awe huru.
Kweli. Ndio, wamwachie.
Imwachie mwenyekiti Tundu Lissu awe huru. Mwenyekiti Tundu Lissu kwanza ni mgonjwa. Nyie mnajua kwa hali ya kawaida kabisa, kwa watu ambao wana uchungu na hii nchi, hakupaswa Tundu Lissu akamatwe kwa majira walioipitisha serikali ya CCM, kwa mambo yaliyomkuta, kupigwa risasi zote ziko mwilini mpaka leo, majeraha yako mwili mzima. Nyinyi mmeona.
Wananchi.
Ndio.
Leo hii unaenda kumkamata huyo mtu unamkalisha mwaka mzima gerezani, anahitaji atibiwe, si ndivyo?
Ndio.
Anahitaji atibiwe, sawa, anahitaji aendeshe chama, anahitaji aendeshe familia. Unapotaka maridhiano, alafu mwenyekiti wetu yuko ndani, nani atakaye kuelewa?
Mwongo. Hamna.
Chadema haitakuelewa, wananchi hawatakuelewa, sawa?
Ndio.
Taasisi mbalimbali hazitakuelewa, dunia haitakuelewa.
Ndio.
Hakuna atakaye kuelewa. Mwenyekiti umemweka ndani, umemfungia, alafu wewe unataka maridhiano ya nini? Hakuna mtu anayekataa maridhiano. Labda niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tunataka kuridhiana na nani? Yaani maridhiano tunataka kuridhiana na nani? Na nani anakuwa mwenyekiti wa kikao cha maridhiano?
Yahe.
Sawa? Yaani mwenyekiti wa kikao cha maridhiano anakuwa nani? Wala maridhiano sio tukatai, hii nchi ni ya kwetu, tunahitaji kuijenga. Hatuna budi kuibomoa nchi. Tunahitaji maridhiano. Watu wanasema yeye Chadema tutariziana, hata kama Chadema haitakuwepo, sisi wale watakao kubali tutariziana. Haina shida. Lakini kwa hiyo vyama ambao unasema wanaweza nao wanasema bila Chadema hakuna kinachofanya nini? Kinachoendelea, kwa sababu wananchi wanakiamini kichama. Si ndivyo? Kwa sababu ndio kinawapigania, ndio kinalalamikia, watu wanapotea, chama kinatoka, kinatamka, kinalaani, kinakemea. Hivi vyama vingine bwana havikemei. Kuna vyama mfukoni hapa, kuna vyama ambavyo ni vyama maelekezo, si ndivyo?
Feki.
Kwa mimi niseme tunahitaji mwenyekiti awe huru,
Ndio.
ili mnapoita maridhiano akae pale, na mwenyekiti wa chama kingine naye ambaye anaongoza dola naye akae pale.
Ndio.
Kwenye kiti akae mtu mwingine tofauti.
Ndio.
Ili sasa anawapa mikono, wewe sema, wewe sema, tunajadili nini? Tuendeje kwenye hii nchi? Tufanyeje ili tufikie mwafaka? Ndio tunaweza kukubali kuingia kwenye maridhiano.
Ndio.
Mwenyekiti wetu yupo, lakini kivitokea vyombo, itokee watu ambao wanaweza kukaa kwa niaba yetu wakatushauri jinsi gani tutaendesha hii nchi, na tukabadilisha mifumo ya uchaguzi, tukabadilisha sheria.
Ndio. Ndio.
Sio mtu mwenyekiti wa chama kimoja yeye ndo anakuwa mteuzi wa wakuu wa wilaya, yeye ndo anakuwa mteuzi wa tume, si ndivyo? Yeye anakuwa mteuzi wa tume yani sio sawa, haiendi sawa.
Matapeli hao.
Yani mwenyekiti wa Yanga ndo refu wa mechi ya Simba,
Ya, matapeli hao.
si ndivyo? Hii inaweza kukubalika hii? Si ndio maana tunahitaji tume huru, tunahitaji maridhiano ya kweli, kwa sababu huko nyuma tumekuwa kufanya maridhiano magumashi, maridhiano magumashi. Sasa hii haikubaliki hata kidogo. Wote tuna uchungu na nchi, ni nchi ya kwetu wote. Ni lazima ifike mahali kila mtu athaminike kwenye nchi.
Ndio.
Ni lazima kila mtu, na huo ndio msimamo wa chama. Hatuwezi kuingia kwenye maridhiano hata wangesemeje, kama hakuna kitu ambacho kinaweza kuturidhisha sisi kuonekana kusema maridhiano yatakuwa ni ya huru, wazi na ukweli, ndio tutaingia kwenye maridhiano. Kama kuna mambo fulani yatabadilika, tutaingia kwenye maridhiano. Mwenyekiti wako tunaingia kwenye maridhiano, wala hakuna shida yote, tunaingia kwenye maridhiano. Na tunaomba wananchi juu ya hili watunge mkono,
Ndio.
maana hitaji ya wananchi ni hitaji ya Chadema, na sisi tunafuata, ni watifu kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi.
Mm. Mm.
Kwa hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kufanya nje ya wananchi.
Mm.
Tunaangalia malalamiko ya wananchi, tunafanyia kazi. Sasa ili mjue kusema kuna hasara kubwa kwenye hili taifa. Nyie mmeangalia nyie wenyewe, mmeangalia barabara za Ileje, si ndivyo? Mmeangalia barabara za Tunduma zinazotengenezwa, si ndivyo?
Mm.
Si ndivyo? Kuna barabara hapa zinatengenezwa, si ndivyo?
Hamna.
Kwa sababu Chadema ilifungiwa na ipaze sauti yake kuambia wananchi kinachofanyika ni hiki. Ubovu ni mwingi ambao baadaye tutakuja kuelezea. Kwa sasa waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuru kwa kufika. Nafikiri mimi mambo yangu ambayo nilikuwa nataka kuongea na ninyi ni hayo juu ya ofisi. Ofisi zimefunguliwa, lakini wananchi na wanachama na viongozi wangu wa majimbo, wa kata, wa matawi na wa misingi, sasa shughuli za chama zimefunguliwa.
Fanya siasa yoyote toka mahakama imetoa amri, si ndivyo?
Ndio.
Tukasikiliza mahakama, mahakama ilizofungwa, ndio maana leo tuko ofisini, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa nahitaji sasa mchaka mchaka uendelee kwenda kufanya shughuli za chama, sawa? Lakini pia viongozi wote tunahitaji kuchangia chama. Hiki chama hakina ruzuku, sawa? Wafadhili wa chama ni wananchi wenyewe, na ni wanachama na wananchi kwa ujumla na wadau mbalimbali. Kwa naomba ile ambayo tulikuwa tunafanya kujiunganisha, kuna kutafuta rasilimali za chama ni pamoja na mwanachama. Kwanza wewe mwanachama na kiongozi ni lazima uonyeshe kila mwezi unachangia chama hata 1000 tu kwanza, kwa sababu kwa ile ya kuunganisha na simu unaweza kuwa nakatwa labda 1000 kwa mwezi au kwa wiki. Mimi nakatwa hapa shilingi 10,000 kila wiki, sawa, kwenye nani yangu, kwa mwezi nakatwa shilingi 40,000. Kwa naomba wanachama wote sasa mkahamasishane kuhakikisha mnachangia chama hiki, chama tuendeshe chama. Chama ni watu na chama kina gharama ya kuendesha, kuna karatasi, kuna ofisi, kuna nini. Kwa hiyo niwaombe wanachama wangu wa mkoa wa Songwe na kwa Tanzania kwa ujumla na ambao wako nje ya nchi ambao ni wakazi ya mkoa wa Songwe kwa ujumla, wote tuchangie chama. Mnaofikia haya mwende mkahabarisha huko chini wananchi na wanachama wa kawaida. No reform no election. Sisi kama chama ilikuwa kauli mbiu yetu, ulikuwa ni msimamo wetu ambao ulikuwa ni msimamo wa wazi na huo msimamo ukuanzishwa na kamati kuu, ulikuanzishwa na baraza kuu. Sawa, tulikubaliana kama hakuna mabadiliko ya katiba hatutaingia kwenye uchaguzi kwa sababu ya yale yaliyotokea kipindi cha Magufuli na baada, kwa sababu serikali mwaka 2020 19 kwenye na 20 serikali za mitaa na ubunge tulichinjwa baharini kwa sababu walipita watu bila kupingwa. Kwa tunapoingia tena kwenye uchaguzi huu serikali za mitaa napo hivyo hivyo, sawa. Kwa tukaona hamna haja kama kutakuwa na mabadiliko ya nini ya katiba. Hii katiba ndo ilikuwepo kipindi cha Kikwete, kipindi cha Mkapa, ndo katiba hii, si ndio hivyo? Lakini katiba ilikuwa usimamizi wa sheria, watu walikuwa wanasimamia vizuri, sawa. Watu wale wa kupita walikuwa wanapita, na sehemu nyingine ilikuwa ni vita, napo ilikuwa ni vita. Kuna wakati mwingine ukizubaa wanamtangaza ambaye hajafanya na hajashinda, lakini kulikuwa at least kidogo.
Ndio.
Kipindi hiki ilionekana kusema chinja wote Chadema na wote hakuna kufanya nini kupita, kwa sababu wanaozijua wao. Ina maana kwa ujumla walikuwa wanaogopa nini? Uchaguzi, sawa. Kwa ndio maana si baada ya kuona hayo tukasema jameni, sisi hatutaingia kwenye uchaguzi kama hakuna mabadiliko ya nini ya katiba, kama hakuna mabadiliko ya tume huru ya sheria za uchaguzi, hatutaingia kwenye uchaguzi. Uwanja uwe sawa ili kila mtu ashindane, wa kushinda ashinde. Tunahitaji kiongozi anayetokana na wananchi, hatuhitaji kiongozi wa kuteuliwa.
Ndio.
Sheria inasema mtu achaguliwe kwa kura, alafu uongozi na mamlaka zinateua, kwa sababu kinachofanyika ni uteuzi, sio uchaguzi. Nilijua wateuzi wanateuliwa kwa mikoa, si ndivyo? Ndio wanateuliwa, si ndivyo? Na watu mbalimbali wengine, lakini wanaotokana na wananchi, wanaowakilisha wananchi, kwa maana wenye viti, madiwani, sawa, wabunge na rais wanachaguliwa na wananchi. Sasa inavyoonekana kusema watu hawataki kuchaguliwa, wanataka kuteuliwa tu wajiweke. Ndio maana wamekosa uhalali sasa wakuja kuja kufanya mikutano hata kwa wananchi.
Mm.
Ukiona wanafanya mikutano hiyo, labda nikwambie mwandishi wa habari, ukiona CCM mbunge anafanya mikutano, kwanza wanatoa agizo kwa watendaji wote wa kata na wa vijiji, si ndivyo? Wanatoa agizo kwa watumishi wote wa umma ambao wako maeneo hayo, sawa. Wanatoa maagizo wanafunzi wote wenye umri mkubwa wafike wapi? Kwenye mikutano. Ndio naona mikutano inafanya nini?
Ndio.
Inajaa. Sio kwamba inajaa kusema eti kuna wananchi wa kawaida wanaopenda kwenda kwenye mikutano yao,
Hapana.
wanasombelea malori na malori,
Mm.
sawa. Kwa hilo ndio sisi lilitufanya kusema hapana, ili tuingie kwenye uchaguzi ni lazima tufanye nini? Ni lazima turekebishe sheria, na kurekebisha sheria, taasisi zilitoa maoni na zilitoa ushauri, taasisi za dini, taasisi mbalimbali za kiraia, si ndivyo? Na vyama vilitoa maoni yao kusema tukubaliane kama taifa ndio tuende kwenye uchaguzi.
Wenzetu walikataa.
Kwa kuongeza mwenyekiti, unafikiri hali hiyo ilipelekea wananchi hao kuelewa ni nini ambacho mnakitaka na ikapelekea na hali iliyotokea?
Mambo mengine naweza nikasema hivi, kama wananchi wanapiga kelele hawataki kusikilizwa, ndio kitu kinaweza kutokea. Kupotea kwa watu, sawa? Kupotea kwa watu, watu wanapotea, hawaeleweki wameenda wapi, sawa? Wananchi wanapotea, wapo akina Mdude, sawa? Wapo wakina Soka. Kupotea kwao na kuto kusikilizwa kwa muda mrefu, na kama kuna jambo lolote linafanyika, fedha za wananchi zinaliwa. Kwa sababu hapa Tunduma hapa na mkoa wa Songwe zimeliwa fedha hapa hapa stendi ya zamani hapa, sawa? Zimeliwa fedha pale maporomoko, sehemu mbalimbali zimeliwa, wananchi hawezi kusikilizwa. Mchaguliwa ambaye anasema ni mchaguliwa pamoja kusema ni wa Magumashi mbunge, hatuwezi kusikia tamko lolote, sawa? Tulisikia tu wa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ambao sio mchaguliwa ndio anatoa tamko, hela zimeliwa hapa, lakini serikali hatujaona hatua yoyote kuchukua na hatujaona mrejesho wote kwa wananchi, kwa sababu fedha ni za wananchi na wananchi wameshapata taarifa. Fanya mkutano kuambia wananchi nini kinaendelea kwenye nchi yao, si ndivyo? Sasa unaposema mimi nafanya maendeleo, nafanya hivi, nakusanya fedha, unakusanya fedha ziko wapi? Zinafanya nini?
Unaweka mfukoni mwako.
Kama Tunduma wewe unaona tu na maana nini, ndio waandishi wa habari, ndio maforeni kama haya hapa. Njia ipitike hapa. Mji wa kibiashara huu. Sawa. Kwa ujumla ndio hivyo mheshimiwa mwandishi wa habari. Lakini jambo lingine, nani anahitaji kuleta umoja kwenye nchi? Si ndivyo? Nani mwenye wajibu? Mwenye wajibu naweza kusema ni Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais.
Ndiyo.
Kwa sababu ndio wenye serikali yao. Si ndivyo? Wao wamepita kwa magumashi, sawa, bila kuchaguliwa, lakini ukisha apishwa unaonekana wewe ndio rais wa nchi, si ndivyo? Umeapishwa. Kwa kama umeapishwa tayari wewe ndio rais wa nchi. Kwa hiyo una wajibu wa kuwalinda. Wewe ndio amiri jeshi mkuu wa kuwalinda wananchi wote, wa kuwalinda wote na kutoa majibu kwenye nchi watu waliopotea, waliouawa na ambao hawaonekani. Wewe ndio wa kutoa majibu. Si ndivyo? Kwa ina maana hata maridhiano, Mheshimiwa Rais akiamua kusema maridhiano ili swala kwenye nchi liishe, litaisha. Sawa? Akiamua kushipaza shingo kusema chama chake kiendelee kubaki madarakani kwa magumashi magumashi, kwa kuogopa kusema tukifanya maridhiano, tukitengeneza katiba mpya chama changu kitaanguka. Sawa? Kwa sababu kwanza yeye hii ndio miaka yake ya mwisho kwa mujibu wa katiba, si ndivyo? Akiongoza miaka 5 ndio miaka yake ya mwisho, si ndivyo?
Ndiyo.
Lakini anaweza kaacha jambo kubwa akitengeneza katiba wananchi, si ndivyo?
Ndiyo.
Akitengeneza katiba wananchi anaweza akatengeneza jambo kubwa kwenye historia ya maisha yake na wajukuu na vitukuu kwenye nchi hii, kama atatengeneza katiba hitaji ya wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji katiba mpya, wanahitaji tume ya ule uchaguzi. Sasa Mheshimiwa Rais hata ya maridhiano yeye ndo ana uwezo wa kuyatengeneza, kwa sababu kauli yake ikiwa ni ya upendo kwa wananchi, ikiwa ni ya upendo kwa viongozi wenzie, kwa mataasisi mbalimbali, watu watakubaliana kusema tuingie kwenye maridhiano. Kama Chadema wasikii au chama kingine chochote kisikii, si anaweza kuwaambia jamani, naomba anatuma watu wengine kusema bwana, naomba mkaongee na hawa, mimi nahitaji tukutane kama taifa tujenge. Kwani kauli yake akisema tu watu watajua kusema na nia dhati. Lakini sio nia ya dhati ya kuisogeza CCM kwenda kuwa madarakani au kuisogeza CCM ili iongoze vizuri, tuwaaminishe wananchi kusema sasa CCM na serikali ipo tayari kufanya kazi na wananchi, au ipo tayari kufanya kazi na Chadema na vyama vyote. Wakati huo wanataka kutunani tu, lakini lengo lao linakuwa sio hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu mwenye wajibu ni Mheshimiwa Rais. Sawa? Na niombe tu washauri wa Mheshimiwa Rais, washauri wake wamshauri rais vizuri. Rais hawezi kuwa rais wa watu fulani. Rais ni rais wa wananchi wote. Sawa? Kwa kuna watu wengine wanataka kujiona kusema, ndio maana kwa nini nasema hivyo? Ndio maana leo hii ukisikia mimi nasema haya, utasikia vyombo vya ulinzi na usalama vinaanza kufuatilia. Kwa nini umemsema rais wetu? Ina maana sio rais wangu mimi. Yule ni rais wa kwetu wote. Kwa kama tunakosoa, hatumaanishi kama hatumpendi. Sawa? Tunakosoa kama tunasema jambo lolote, tunasema jambo lolote kwa ajili ya nchi.
Ndiyo.
Si ndivyo? Si anaongoza nchi yetu.
Ndiyo.
Kwa ni wajibu wajue wajibu wao kusema kazi yao ni kulinda watu, raia na mali zao.
Sio kulinda Chama cha Mapinduzi, sio kuilinda serikali. Serikali ni watu, walinde watu wote. Kutoka kwenye mahakama ambayo iliidhinisha vitu haramu na tukafunguliwa sisi, kwa sababu kwani sisi ile kesi kwa mahakamani, mahakama ina wajibu wao wa kukimbiza kesi, kwa sababu muda wa kesi inakuwa na muda wake, na mpaka saa hizi mwenyekiti amekaa aende mahakamani, si ndivyo? Aende mahakamani, mahakama inaweza kuamua sawa, kuikimbiza kesi iishe ili tujue hatima ya mwenyekiti wetu. Lakini pia mwendesha mashtaka wa serikali ana wajibu wa kuangalia ile shtaka, je, ni la kweli? Kwa sababu dunia inajua, wananchi wanajua, hata wanasheria wanajua, hata waliomkamata wanajua kusema wamemkamata kwa uongo, si ndivyo? Kwa maonezi, ili wapitishe mambo yao, ili wapitishe uchaguzi, sawa, ili wajaribishie uchaguzi. Kwa ni vizuri wakaona hili jambo kusema alikai vizuri kwenye taifa, wamwachie mwenyekiti awe huru, afanye shughuli zake za kisiasa, si ndio hivyo? Na umesema inawezekana wao waliomweka ndio wanajua, kwa sababu sisi sio mahakama, hatutatumia nguvu kwenda kumtoa ndani, sheria zitafanya kazi. Waliomweka ndio wamtoe, ndio maana tunaisisitiza serikali imtoe, hana kosa. Lakini tena nitoe rai kwa serikali, hususan jeshi la polisi, kusema hata mimi pia nilikamatwa, ilikuwa tarehe 7 baada ya mwezi wa 10, baada ya mitandao kusema kutakuwa na maandamano. Yaani mitandao, wanaharakati kwenye mitandao walikuwa wanasema, si ndivyo? Kutakuwa na maandamano tena, si na nini na nini. Kwa hiyo watu wakisema huko kwenye mitandao, watu wengine tunasulubishwa.
Hiyo ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Saa 8 ya usiku nikuja pale nyumbani, kamata, kuleta taharuki tu kwenye familia. Sawa? Kwa mimi nilifikiri hata intelijensia nayo ya vyombo vya ulinzi na usalama, nafikiri wakae vizuri na watu wanaletea taarifa.
Kabisa.
Sawa, wakae vizuri na watu wanaletea nini? Taarifa. Sio sawa. Sisi ni watu wazima, ni viongozi. Kama nina jambo waliolisikia, hata kunipigia simu, wanaweza kunipigia simu. OCD RPC ananipigia simu, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe, ufike muda fulani ofisini. Mimi hapa nina familia kubwa, sawa, ni mtu mzima, nina mali zangu. Siwezi kuogopa kwenda nani? Siwezi kukimbia. Sasa unaposikia stage unamvamia mtu saa 8 ya usiku, unaweza taharuki kwenye familia. Unaweza taharuki kwenye familia. Au baada ya muda unasema haonekani alipo, alafu baadaye unasema tumemshikilia. Maana yake nini? Na watu ukisema haonekani alipo, wakizungumza kwenye vituo kuone, wanajua ndo yale yale ya kupotea, si ndivyo? Ndio maana taharuki ilikuwa kubwa. Kwa hiyo niwaombe tu vyombo vya ulinzi na usalama waone namna gani wanapata intelijensia yao na wazipime hizo intelijensia zao. Wasitumie sana sisi visingizio wanasiasa ili wajalalishie madaraka yao. Sawa? Nataka niombe. Alafu kuna jambo lingine, mkikamatwa wanachukua simu za watu. Sawa? Sasa hizi imekuwa desturi tu. Mimi nilikuwa na simu zangu mbili, mpaka sasa hizi sipewi simu zangu. Samsung zote.
Sio simu tu mwenyekiti, na hela kama ziko mfukoni zinachukua.
Habari, swala la simu ni mwananchi anajisikia uchungu. Swala la simu, kama mtu mmemchunguza na simu zake mlichukua, nilikuwa naomba jeshi la polisi na vyombo vingine vinavyohusika warudishieni watu simu zao.
Mimi 45,000 na simu mkononi, na simu kama hii ya simu kama hii 45,000 na simu.
Unasikia? Warudishieni watu simu zao. Hizo simu watu walinunua kwa fedha. Sasa kama mtabaki na hizo simu za nini? Kama uchunguzi mmeshaufanya na watu wapo na mmeshawapa dhamana wako nje. Sawa, warudisheni simu zao. Hilo ndio rai yangu kwa jeshi la polisi. Mimi siogopi kukamatwa. Kukamatwa nikamate tu, hata kama wanasikia jambo lolote ambalo linaonekana wao wanaliona tofauti, waniite, wala hakuna shida. Mimi si nitaenda, si ndivyo? Ni wajibu wao kunioji, ni wajibu wao kunioji kuhakikisha kile wanachokisikia ndivyo kilivyo. Ni wajibu wao kunichunguza.
Kwa mimi hapo jeshi la polisi siwezi kuliingilia. Ila wanapokuwa wamechukua simu zao, simu za watu, warudishe simu zao ili watu waende kufanya, kwa sababu huwezi kujua huyo mtu hiyo simu ilikuwa na mawasiliano. Saizi kama mimi hivi hapa, pamoja na kusema nimerenew na namba, lakini nikitaka kurudisha majina, kodi namba inatuma kwenye ile simu, unasikia? Kwa nimeshinda kurudisha majina mpaka saizi. Nimeshinda, shughuli zangu zimesimama, biashara zangu zimesimama. Kwa hiyo nilikuwa naomba jeshi la polisi, swala la simu za watu na kesi, kuwapa kesi ambazo watu wanazipata, waangalie hizo kesi kama ni kesi, wajaribu kuchambua, wajaribu kuangalia kila jambo linapokuwa linatokea, waone hili jambo lina athari gani kwa huyo mtu unapomkamata unamweka wiki mabusu, familia ina pressure, anategemewa, ni kiongozi wa watu, si ndio? Ni kiongozi wa Chadema. Sasa unapomkamata, hatujaona CCM kule kama wameenda gerezani kule, wako kule. Umeelewa? Hatujaona vyama vingine vyovyote kule, ni Chadema tu, si ndivyo? Kwa hiyo ili mjue kusema Chadema ina nguvu, lazima mjipongeze. Ukikaa kimya unakamatwa, ukisema unakamatwa. Mimi kabla hatujaenda kwenye uchaguzi nilikaa kimya kwa sababu niliona mkoa wangu ndio mkoa unaathirika kwa miaka mingi na matukio ya ovyo, kuuawa, kupata kukamatwa. Kwa mpaka tunaenda kwenye uchaguzi wa tarehe 29, sikuwahi kusema jambo lolote waandishi wa habari. Nadhani nyinyi ni mashahidi. Sikuwahi kusema jambo lolote kwa ajili ya kunusuru watu wangu. Lakini napo bado tukafanya nini?
Na kuuawa tu.
Tukauawa, bado tukafanya nini? Tukakamatwa. Kwa ni vizuri vyombo vya ulinzi na usalama vione kusema ni vyombo vya wananchi wote, sio vyombo vya maelekezo kusema kakamata fulani, kakamata fulani. Hapana. Turudi, ndio maana tunadai katiba mpya, tunadai tume huru ya uchaguzi ili mahakama itegemee, vyombo vitegemee, vyombo viweze kumkamata hata waziri mkuu kama amefanya makosa, si ndivyo? Sio kusema mtu kama makosa mmoja ndio awe na uhalali, mwingine hana uhalali, si ndivyo? Huyu atabambikiwa, huyu aliyefanya makosa bila umesikia watu wajua ipo mabilioni kule, nani CAG anatangaza kila mwaka zimepotea trilioni 1 point ngapi, si ndivyo? Umewahi kusikia amekamata?
Hamna.
Hawataji waone aibu. Hiyo sio sawa. Serikali lazima iwajibike. Waliofanya matukio lazima wajibike, sio ndivyo? Lazima wajibike. Walioua watu lazima wajibike, wajibike. Ili tuone kusema hawa wanapoona wameajibika, hata hizi familia zilizoathirika, zilizopoteza watu wao, zitaona sasa kumbe serikali inatupenda, si ndivyo? Baada ya kusema mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafikiri maswali yenu nimewajibu.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi siku hii ya leo tumeweza kukutana kama wanachama mkoa wa Songwe. Lakini pia jambo la pili ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuweza kufanya tuweze kukutana kama wanachama, lakini pia kualika waandishi wa habari ili uweze kuzungumza. Napenda nitoe pole sana kwa yale ambayo yameweza kutukuta mwaka jana. Hatujakutana toka mwaka jana, watu tuliweza kupoteana kutokana na hali iliyokuwepo. Namshukuru Mungu tumeweza kukutana tukiwa salama, ingawa baadhi yao ndio hivyo tena. Tuendelee tu kumuomba Mungu. Ni mambo ambayo yaliweza kufanyika kidhalimu, ni mambo ambayo yaliweza kufanyika kikatili. Hatutaacha kuzungumza kwa sababu malangoni mwetu bado tuna masikitiko, bado tuna machungu. Na hasa sisi wakina mama lazima tuendelee kupaza sauti, Watanzania wote wajue na dunia nzima iweze kujua kwamba kitendo kilichofanyika tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 kwenye nchi yetu hii si kitendo cha kiungwana na wala si kitendo ambacho kinaweza kikaungwa mkono na watu wenye akili timamu, isipokuwa wale watu ambao ufahamu wao hatujui ufahamu wao ukoje, ndio wanaweza wakashabikia hili jambo. Taifa zima tuna masikitiko, taifa zima tunalia, watu wanalia katika malango mbalimbali, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza jamaa zao kwa sababu ya mambo tu ya kikatili ambayo hatukupaswa hata kufanyiwa hayo. Kwenye mkoa wetu tuna mambo magumu sana. Jimbo letu la Tunduma tuna mambo mengi ambayo yametutokea. Watoto wetu wamepotea, vijana wetu wameuliwa kwa sababu Ambazo ni matakwa ya watu wengine ili waweze kuwepo madarakani. Lakini kitu kibaya cha kusikitisha ni kwamba hata ripoti ya huyo jaji ripoti aliyoitoa ni kwamba Tunduma hakuna chochote kilichofanyika. Ni masikitiko makubwa sana ukiwa kama binadamu mwenye akili timamu. Hivyo sisi kama akina mama mkoa wa Songwe lazima tuendelee kupaza sauti, lazima tuendelee kusema maumivu haya tulionayo kwa kupotelewa na ndugu zetu kana kwamba ni umbwa tu zilizopotea. Hii haiwezi kukubalika kabisa. Makamanda Peoples, pindi tutakapokutana kama wakina mama, tutapeana maelekezo yetu, tutapeana mipango yetu, tutapeana mikakati yetu, ni namna gani ambavyo tutaenda, kwa sababu kazi zetu za kisiasa sasa ziko huru, tutaendelea kuzifanya kwa mujibu wa mahakama ambavyo iliweza kuamuru kwamba tuendelee na majukumu yetu. Tunaamini kwamba ilikuwa ni zuio ambalo lilikuwa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tuendelee, wakina mama muendelee kuwa huru, na popote pale ambapo tutakuwa tunatembea tuendelee kuhamasishana kama wakina mama ili tuendelee kusonga mbele kuhakikisha taifa letu linakombolewa, tunakaa sawa. Na kibaya zaidi ambaye analiongoza hili taifa ni mwanamke kama sisi, lakini mambo yaliyotokea ni mambo ambayo yanatuvua sisi wanawake nguo, kwa sababu ni vitendo ambavyo haviwezi vikafanyika na mwanamke ambaye alishawahi patwa na uchungu na akazaa mtoto na anajua uchungu wa mtoto ulivyo. Kwa hiyo vitendo hivi vilivyofanyika akiwa amiri jeshi mkuu wa taifa hili ni mwanamke, sisi kama wanawake tunalaani vikali sana, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuumiza sisi kama wanawake. Makamanda Peoples.
Kwa majina naitwa Ayubu Kajonamo, mwenyekiti wa wilaya Momba, mkoa wa Songwe, wilaya yenye majimbo mawili, jimbo la Tunduma na jimbo la Momba. Kipekee sana niseme tu kwamba nina furaha kubwa na nafikiri ni furaha ya Watanzania wote, kwa sababu shughuli za kisiasa zinazohusiana na Chadema zilikuwa zimesimamishwa kwa maana ya mahakamani, lakini tunamshukuru Mungu sasa tena zimefunguliwa. Kwa siku ambayo mahakama imetamka kusema shughuli za Chadema ziendelee, ilikuwa ni mapokeo mazuri kwa Watanzania wote, hasa wapenda haki, wapenda uwazi, wapenda maendeleo. Walifurahi sana kwa sababu taifa lolote ili liende ni lazima, hata kama mtu yuko madarakani lazima atazamwe na watu makini. Sasa sisi Chadema tunajiona ni watu makini na Watanzania ni watu ambao wako vizuri kabisa. Kwa hiyo tunatamani Chadema iendelee kufanya kazi ili iwe jicho kwa wale ambao wanakuwa wako madarakani. Lakini ukweli ni kwamba kwa wakati huu, pamoja na furaha yetu, nafikiri tutaendelea kutoa elimu ya uzalendo kwa Watanzania ili Watanzania waelewe zaidi nini maana ya nchi yao, nini maana ya kulinda rasilimali zao katika nchi yao. Kwa hiyo ni furaha yetu kwa kweli.
Kuna namna yote unaona wananchi waliathirika na zuio la chama kuhusiana na Chadema?
Waliathirika pakubwa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama maumivu ya moyoni. Sasa maumivu yakiwa moyoni, watu wanatamani wayatoe. Wanatolea wapi sauti? Sauti za wananchi wa Tanzania zinatokana na wanachadema. Viongozi wa Chadema ni sehemu ya wasemaji kwa Watanzania, kwa sababu imani ya Watanzania kubwa sana ipo kwa Chadema kuhusu mambo yao ambayo yanakuwa hayaendi. Huwa wanaieleza Chadema na Chadema tunapaza sauti. Kwa hiyo wananchi waliathirika pakubwa sana na ni furaha yao kubwa. Unaliona taifa linapata furaha kwa sababu Chadema imefunguliwa kufanya shughuli zake za kisiasa.
Sasa Chadema imefunguliwa sawa, wategemee nini sasa? Tegemee ni wana mambo wategemee nini?
Wananchi kwa ujumla wa Tanzania wakiwemo wa Tunduma na Momba wategemee kuipata ule ukweli ambao waliuzoea kuipata kutoka kwa viongozi wa Chadema. Wategemee kuona Chadema inasimama kuzungumza ukweli juu ya rasilimali za nchi. Wategemee kuona Chadema ikikosoa pale ambapo serikali inakwenda tofauti. Kwa hiyo wananchi wajiandae tu kwa hilo, lakini waone tutakavyokuwa tunasema katika maeneo yao kuhusiana na changamoto za kimaendeleo. Kuna changamoto ziko nyingi sana, kwa hiyo sisi kama Chadema tutatimiza wajibu wetu na wananchi wajiandae kwa hilo.
Sasa tumeona tume ya Jaji Chande imetoa ripoti yake, na miongoni mwa maeneo ambayo imegusa ni pamoja na maridhiano, kwamba nchi lazima iingie kwenye maridhiano. Na ninyi kama Chadema mmekuwa na msimamo mmoja kwamba hakuna maridhiano kama hakuna uwajibikaji. Wewe kwenye hili unasemaje?
Liko wazi, lakini kwanza imesema tume ya Jaji Chande, Rais alisema tume ya kwake. Kwa hapo kuna mambo mawili, aidha ya rais au ya Jaji Chande, lakini kwa ujumla wake, kwa kuwa rais ndiye alitamka kwamba ni ya kwake, sisi tunaona ni ya rais. Sisi wengine hata kuizungumzia tunashindwa kwa sababu ni tume ya rais. Tulichokuwa tunategemea, tulifikiri ni tume kwa ajili ya Watanzania, lakini kama ni tume ya rais yeye kama yeye, basi sisi tunashindwa la kuzungumza. Lakini maridhiano ya kweli ni lazima ionekane nia ya dhati.
Lakini kuwe na vyombo huru vya kufanya uchunguzi kwenye nchi ili mambo yakae sawa. Siwezi mimi ambaye ni sehemu najiona kama ni sehemu ya watuhumiwa nikaunda tume alafu nikaonekana inichunguze mimi wakati mimi ndio mkuu, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tulitamani kuona iunde tume iliyo huru, lakini pia haya maridhiano yanayozungumza, kwenye maridhiano ni lazima watu wawajibike, kwa sababu kwenye taifa hili tumepitia magumu. Kwenye jambo hili lililotokea Oktoba 29, sisi wenyewe tumepitia magumu. Ni bahati mbaya tu hapa ni kwamba tuko kwenye hadhara, lakini tungekuwa na uwezo wa kuonesha miili yetu ilivyoathirika na jambo hili. Ni jambo ambalo liliumiza sana. Binafsi mimi niliumia sana, kwa sababu wakati huo mimi mama yangu alikuwa mgonjwa. Nimepata fursa nikamsalimia mama yangu, nikamuona ili nimpeleke hospitali, nikajikuta nakamatwa na nilipitia mambo magumu sana ambayo hata kuwaeleza watu yanasumbua sana. Kwa hiyo tunatamani maridhiano ya taifa hili yawe ya kweli, ili mioyo ya watu iponyeke, kwa sababu kwenye maumivu yangu familia yangu iliumia, marafiki zangu waliumia, Watanzania waliumia. Sasa ni wangapi walioumia katika mazingira haya? Na kama tume imesema kuna watu walipoteza maisha, hilo ni jambo jingine. Kupotea uhai wa mtu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kuna jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike ili uchunguzi ukifanyika watu wawajibike. Lakini maridhiano tunayozungumza, kusiwe na maridhiano ambayo wengine wako vitanzini alafu nazungumza maridhiano. Tulifikiri sasa kama kweli nia ya dhati ya maridhiano ipo, watu wote ambao wako kwenye matatizo kutokana na sababu za kisiasa hivi na sababu hizi za kiuchaguzi, basi wawe huru, lakini pia mambo yawekwe peupe ili maridhiano basi Watanzania wajisikie kwamba wanaridhiana, kwa sababu iliyotokea imetokea, lakini tunatakiwa kutengeneza sasa ili watu wote tukae sawa. Kutengeneza kwa kutegana tegana inakuwa ni changamoto kidogo.
Ukizungumzia kesi za kisiasa, kwa mujibu wa wanachama wa Chadema wanadai kwamba miongoni mwa kesi hizo ni pamoja na kesi ya mwenyekiti kwa maana ya Tundu Lissu. Wewe kwa maoni yako hili unaliweka
Liko wazi, liko wazi. Tundu Lissu ni mtu ambaye kwa taifa hili hakuna asiyejua umuhimu wa yule mtu kuwepo. Na mimi nilifikiri kwa nchi za wenzetu ambazo zinatamani kuwa na maendeleo ya pamoja, yaani mtu kama Tundu Lissu yeye itakiwa wao wanambembeleza, anakuwa sehemu ya washauri namna ya kushauri serikali ili iendele, vitu ambavyo haviendi sawa muulize. Yule ni mtu ambaye tumepewa na Mungu kiuhalisia. Yaani ukipata mtu mwenye uelewa daima huyo mtu mnakuwa mmepewa na Mungu. Kwa hiyo watu wa aina ile ni wachache sana duniani. Sasa kuwepo kwa mtu kama yule alafu kamuweke magereza, mtu ambaye ni huru kwa taifa, hilo ni jambo baya kabisa. Mimi binafsi natamani wangemwachia akae uraiani, atimize wajibu wake, aikosoe serikali, azungumze yale ambayo ni mapungufu ili tuboreshe. Lengo kubwa ni kwenye nchi ili muende vizuri ni kuboresha mambo yote yaende sawa. Sio lengo kubwa mtu akitokea amekosea, amekosoa unampeleka ndani, hiyo inakuwa ni changamoto. Nafikiri wakosoaji tulipaswa kuwalinda sana, kwa sababu wanaona changamoto ambayo inakuwa ipo kwenye jamii.
Wewe naamini kwamba Tundu Lissu akiachiwa inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kurejea ya kufanyika kwa maridhiano.
Kuachiwa ni jambo moja, nia ya dhati ya maridhiano ni jambo la pili. Anaweza kaachiwa na maridhiano tusiyaone, lakini kama ataachiwa na wale ambao wako kwenye madaraka wakawa na utayari wa kufanya maridhiano ya kweli, litakuwa ni jambo la heri. Ndicho ambacho Watanzania wanakitamani. Tunataka maridhiano ambayo yatakuwa na impact kwa nchi nzima, sio kwa watu wachache wachache, kwa sababu hapo unaona wanasema maridhiano, mwingine anatoa kejeli. Sasa hayo maridhiano yanakuwa aina gani tena?
Kwa majina naitwa Huruma Kibonya, ni mwenyekiti BAWACHA kata ya Sogea. Nimesimama kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Songwe wa jimbo la Tunduma wilaya ya Momba. Ninataka kuzungumza haya mawili. Sasa hivi tumefunguliwa mikutano kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumejipanga. Tunataka kina mama wote waliokimbia Chadema warudi Chadema, kwa sababu Chadema sisi ni mpango wa Mungu. Tumeanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Sisi kama BAWACHA tumejipanga, wanawake wote wa Tunduma waamke pale walipokuwa wamelala, muda umefika. Tumefungua, tulikuwa tumefungwa. Sasa hizi ni wakati wa kufanya kazi, ni wakati wa kufanya majukumu. Tunaomba kama wanawake, akina baba wote, viongozi wote waliohama kwenda vyama vingine, tunawakaribisha warudi kwetu. Sasa hizi kumenoga, ni chama chenye upendo, amani, furaha. Chama chetu kinampenda kila mmoja, chama chetu kinapendwa na kila mtu. Sasa hizi tumekuwa huru, nataka kila mtu awe huru. Popote unapotembea vaa nembo yako, popote unapoenda tangaza chama chako, maana sasa hizi tumekuwa huru. Tumefungwa kwa muda mfupi, sasa hivi tumefunguliwa. Tunajua Mungu wetu aliyetufungua hatatuacha. Kila mmoja mmoja anamhamasisha arudi kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kinachopendwa na watu, chama kinachovutwa na watu wengi.
Mimi kama mjumbe kwa majina yangu naitwa Liz Petros Mbuba na au Mrs. Chisunga.
Kama mjumbe wa jimbo la Tunduma na mwenyekiti na katibu BAWACHA kata ya Makambini mwenezi, na wakaribisha wanawake wote wa mji wa Tunduma waliorudi nyuma, waliogopa mapambano haya, tunawakaribisha kwa nguvu zote kwamba karibu, mikutano ya chama imeshaanza, tumerejea chama kufanya kazi za chama na kuwapambania Watanzania. Chadema sio taasisi ya mtu fulani. Chadema ni sauti ya Watanzania. Na kama mwenyekiti wa BAWACHA, katibu BAWACHA mwenezi kata ya Makambini, nasema hivi, tumerudi kwa nguvu zote, hatutaogopa mapambano. Tuko tayari, tunawakaribisha. Kama mtu alifukia sare kwa sababu walikuwa wanatukamata tunapotea kusikojulikana, tuko tayari kusimama saa hizi kusema chochote. Tuko tayari kwa chochote kile, kwa sababu mapambano tuliotoka nao kwa nyuma na sasa hivi tunakoenda ni kuzuri zaidi tunakoenda. Kwa tuko tayari kufanya kazi ya chama, na kama mjumbe wa wanawake jimbo la Tunduma nasema karibuni, karibuni, karibuni sana wanawake. Tujitokeze kwa wingi, sare tuvae popote pale, iwe kwenye msiba, iwe kwenye sherehe ya mwanachama, iwe ni kwenye furaha yoyote ile, tuvae sare ya chama ili kuwapambania Watanzania. Sisi ni sauti ya Watanzania. Mbarikiwe sana waandishi wa habari na Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa jina naitwa Saiva Justin Siame, ni kiongozi wa jimbo, mjumbe. Mimi kama mjumbe wa kina mama jimbo, nawaambia wakina mama wote popote walipo jimbo la Tunduma wawe na amani, wawe huru. Chama chetu kimeshakuwa huru, kimefunguliwa. Tuna amani kufanya mikutano, tuna amani kufanya vikao. Mwenyekiti wetu akiwa amefungua kikao kwa moyo mweupe, kwa sababu tumeruhusiwa kufanya mikutano. Na waombeni wakina mama wa jimbo la Tunduma tushikamane, tuwe pamoja, na akina baba tushikamane, tuwe pamoja, na vijana tushikamane, tuwe pamoja, tufanye chama chetu kwa pamoja. Tuanze na Mungu, tumalize na Mungu, tusiweke matabaka, tuwe na tumia mamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wanachadema ni familia moja, baba mmoja, mama mmoja.